Manchester United umetoka kutoa sare ya goli 3-3 dhidi ya AFC Bournemouth.
Nne.
4-4.
4-4.
Na dakika za mwishoni kidogo sijui kwa nini maombi yangu hayakupokelewa. Kwa sababu nilikuwa nimewashikilia, nilikuwa nipo nyuma ya Bournemouth namna hii.
Nakumbuka ulikuwa unatamani sana iwe hivyo, lakini haikuwa. Japo last week pia nilisema hizi game za Jumatatu zinakuwa game za ajabu ajabu sana. You know? Nilikuwa naangalia game, of course nadhani nimeangalia game siku ile kuanzia goli 3-2, Bournemouth wakiwa wanaongoza. Nilikuwa naangalia game nimesimama.
Lakini ulisema pia, ulisema kuhusu Monday Night Football.
Yeah, nilikuwa naangalia game nimesimama, like nimesimama kwa kitu kimoja kwamba hapa wakipata goli la 4 tu lazima TV inaenda kulala.
Hii imeenda.
Haikuwa hivyo bwana El Capitano wakasawazisha, yakawa kama yalivyokuwa. Game na Aston Villa, hizi ni patterns. Tunafanya vizuri sana, tuna rekodi nzuri sana ya game za away. Sawa, eh? Japo inaonekana kwa mapungufu yetu yanayoonekana vividly yalivyo mengi. Timu ambayo inacheza vizuri kama Aston Villa inaweza ikapata matokeo dhidi yetu. Lakini ni game ambayo naiona pia, nadhani tunacheza kwa discipline sana tukiwa tunacheza away. Sielewi ni kwa nini. Sielewi ni kwa nini. Kwa hiyo nahisi kabisa hii game haitakuwa game rahisi kwa Villa, haitakuwa game rahisi kwa United. Sawa, eh? Na game hii naona kabisa inaisha kwa draw.
Draw.
Yeah. Hii game naiona kabisa inaisha kwa draw.
Kwa upande wangu, kabla sijaenda kwa Moro King.
mimi Yeah.
Acha niweke comment kwenye
inaweza kuwa draw tukawafunga.
Naanza mambo ya out.
Okay, na hiyo
njia pekee ya Manchester United kushinda hii game, either Aston Villa afanye ujinga dakika za mwanzo apewe kadi nyekundu acheze pungufu, ama Aston Villa wawe wameamka vibaya siku hiyo, yani wacheze ovyo.
Hizo sababu wanalazimisha.
Yaani sababu obvious.
Kwa sababu gani? Mpira ni mchezo wa makosa.
Yeah. Yaani ili mtu afungwe lazima awe amefanya jambo.
Nimesema hapa tunafanya makosa. Tunafanya makosa mengi tu.
Game Time tuonavyo.